Tuimbe
wimbo wa shukurani,
tuimbe
wimbo wa shukurani.
Imba wimbo,
wimbo, wimbo, wimbo wa shukurani.
Imba wimbo,
wimbo, wimbo, wimbo wa shukurani.
Maombi yangu yakakufikia,
wimbo wa shukurani.
Lakini mimi nitakutolea
wimbo wa shukurani.
Maombi yangu yakakufikia,
wimbo wa shukurani.
Lakini mimi nitakutolea
wimbo wa shukurani.
Imba wimbo,
wimbo, wimbo, wimbo wa shukurani.
Imba wimbo,
wimbo, wimbo, wimbo wa shukurani. Ndipo Yona akamuomba Mungu akiwa katika tumbo la samaki. Ndipo Yona akamuomba Mungu akiwa katika tumbo la samaki. Akasema nilimlilia Bwana, akasema nilimlilia Bwana, naye Mungu akanitikia. Akasema nilimlilia Bwana, akasema nilimlilia Bwana, naye Mungu akanitikia. Mungu kaongea na yule samaki Yona alipokuwa tumboni. Mungu kaongea na yule samaki Yona alipokuwa tumboni. Nilikuwa nimemuasi Mungu, Mungu kaongea na yule samaki nilipokuwa tumboni. Nilikuwa sina mwelekeo, Mungu kaongea na yule samaki nilipokuwa tumboni. Nilikuwa nimemuasi Mungu, Mungu kaongea na yule samaki nilipokuwa tumboni. Nilikuwa sina mwelekeo, Mungu kaongea na yule samaki nilipokuwa tumboni.
Samaki kanitapika mimi,
Mungu kaongea na yule samaki nilipokuwa tumboni.
Shetani kanitapika mimi,
Mungu kaongea na yule samaki nilipokuwa tumboni.
Magonjwa yakaniachilia,
Mungu kaongea na yule samaki nilipokuwa tumboni.
Ajali zikaniachilia,
Mungu kaongea na yule samaki nilipokuwa tumboni.
Samaki kanitapika mimi,
Mungu kaongea na yule samaki nilipokuwa tumboni.
Shetani kanitapika mimi,
Mungu kaongea na yule samaki nilipokuwa tumboni.
Magonjwa yakaniachilia,
Mungu kaongea na yule samaki nilipokuwa tumboni.
Ajali zikaniachilia.
Mungu kaongea na yule samaki nilipokuwa tumboni. Mungu kaongea na yule samaki nilipokuwa tumboni. Mungu kaongea na yule samaki nilipokuwa tumboni.
Kanisa la Bwana, Mungu aliongea na samaki aliyokuwa amenimeza Friday. Samaki wa ajali alinimeza, lakini akanitapika kwa sababu ya Mungu amesimama. Amen. Kweli nilikuwa nikitembeza gari kama jinsi unayofanya kila siku, lakini kilichotokea kwa dakika chache tu niliingia kwenye ajali, ajali kubwa ambayo nilikuwa siwezi kupona. Nilikuwa nafikiria tu ni lazima nitakuwa kiwete wa maisha yangu yote au nitakufa kabisa, lakini Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mara nyingi tunapokuwa tunaandaa nyimbo hizi, Mungu anapotupa maono, tunakompozi nyimbo hizi, mara nyingi tunafikiria yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunashukuru kwa yale yaliyopita, lakini ninachokifahamu hata yajayo pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu aliponipa maono ya wimbo huu, nilikuwa nafikiria maisha yangu niliyoyapitia, nafikiria ushuhuda unazozitoa hapa kila siku, nasema Mungu ametutoa mbali, Mungu ametuponya mengi, lakini bado safari ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mungu alisababisha, alilazimisha samaki ya ajali kunitapika.
Amen.
Ilikuwa siwezi tena, nilikuwa nimeshakata matumaini.
Amen.
Lakini nikikwambia alinifanya kuwa beto na gari kawa beto.
Amen.
Amen.
Mlango ambao nilikuwa nimeikalia, mahali ambako nilikuwa naikalia, gari ilipigwa kwa nguvu kubwa sana, lakini na mlango ulikataa kunifikia. Mlango ulikataa kunifikia, pamoja na mlango ndio ulipigwa. Yaani mlango wa gari umekuwa beto na mimi mwenyewe nikawa beto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Simama na Yesu mpendwa.
Amen.
Wewe ni beto.
Amen.
Kwa wakati usiojua na unaojua, wewe ni beto.
Amen.
Nitaomba ndugu yangu Ndolo anisomee katika kitabu cha Zaburi 89 mstari wa 13.
Maandiko matakatifu yanasema, mkono wako ni mkono wenye uweza, mkono wako una nguvu, mkono wako wa kuume umetukuka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkono wenye nguvu ambao umemshinda shetani ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nasi tuko na Yesu ndani yetu. Anatufanya kuwa beto. Amekufanya kuwa beto. Nasi tunatoka katika moto kama Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa familia yangu kwa Ebenezer kunipa kibali ili niweze kumshukuru Mungu kupitia wimbo huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante kwa kuungana nami wapendwa. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.